Habari, ninaitwa Steven Mapunda wa Filamu Darasa Tanzania. Kama kawaida yetu, tunaendelea kujifunza na masuala yanayohusu filamu katika industry yetu ya filamu, hususan kwa taifa letu la Tanzania, Afrika na dunia nzima, kwa sababu haya ambayo tunajifunza yanaleta mabadiliko katika industry ya filamu kidunia na kwa Tanzania pia. Kama ilivyokuwa ada hapo mara ya mwisho tulipokuwa tukijifunza kuhusiana na masuala ya filamu, topic yetu ya mwisho kabisa tulijifunza kitu kinaitwa hatua za utengenezaji filamu. Katika hatua za utengenezaji filamu tukasema kuna hatua zisizopungua, zipo hatua zaidi ya 4 katika utengenezaji wa filamu. Hatua ya kwanza tukasema ni development, hatua ya pili tukasema pre-production, hatua ya tatu tukasema production, hatua ya nne tukasema ni post production, na hatua ya tano tukasema ni distribution. Haya ukitaka kuyapata vizuri, ukiendelea kuangalia channel yetu hii kwa makini kabisa, utakuta haya masomo yapo tayari yashakuwa uploaded na watu wameshaanza kuona. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi usisite kuweza kuangalia masomo yetu ya nyuma. Nawe pia ukishasoma, hebu jaribu kuangalia namna gani unaweza ukauliza maswali au unaweza ukatoa maoni yako yoyote yale kwa kuandika maoni yako kupitia katika channel yetu hii ya Steven Mapunda Film katika kipindi cha Filamu Darasa Tanzania. Pia usiache kusubscribe unapotazama video hii, pia usiache kulike, usiache kucomment. Hilo ndio jambo ambalo kwetu sisi litakuwa ni zuri kabisa kuweza kutengeneza mwendelezo kati yetu sisi na wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel hii ya Steven Mapunda Film. Siku ya leo ni siku ambayo nilikuwa nataka nitoe assignment ndogo ndogo tu ambazo mara nyingi sana nilikuwa nikizungumza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukiingia Instagram ukiandika Steven Mapunda 01 unanipata, ukienda Facebook ukiandika Steven Mapunda unanipata. Na nilikuwa nikijaribu kuuliza viterminology vidogo vidogo. Hebu nitajie tofauti iliyopo kati ya line producer na film producer, executive producer, film director, assistant director. Je, wana majukumu gani? Na watu wengi wamekuwa wakinipa majibu mbalimbali. Leo hii nilikuwa nataka tuweze kujadili jambo moja kwa ufupi sana kuhusiana na hizi terminology ambazo na nimeamua nitoe hivyo kutokana na maswali mengi sana ninayokutana nao kutoka kwa wadau mbalimbali na wafuatiliaji wa Filamu Darasa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, je, tunapozungumzia kuhusu film producer ina maana gani? Kwa sababu tunajichanganya, tunasikia kuna film producer na kuna line producer. Hawa watu inakuwaje kuwaje? Basi usitoke mbali na channel yako hii, endelea kufuatilia. Basi siku ya leo nakwenda kutoa majibu ambayo yanaweza kukata kabisa kiu yako ya kujua tofauti iliyopo kati ya line producer na film producer. Filamu Darasa Tanzania, hapa ndio sehemu pekee ya kuweza kupata masomo haya yanayohusiana na filamu. Tuende moja kwa moja kuhusiana na line producer ni mtu aina gani? Line producer ni mtu ambaye kwenye project anakuwa ni mtu maalum ambaye huyu yupo Bennett na film crew. Ninapozungumzia film crew, ile timu ya utengenezaji filamu, yeye ndo anakuwa nao Bennett kwa ajili ya kuweza kuorganize na kusimamia production iweze kwenda vizuri. Huyu anaitwa line producer. Line producer ndiye ambaye anajua hata budget ya inayotumika location. Line producer ndiye ambaye anajua hata changamoto ambazo zinapatikana production. Line producer ndiye anajua hata changamoto za msanii na mtu mmoja mmoja ambaye anahusika katika production husika. Huu ni line producer. Lakini kwa Kitanzania tumezoea majukumu haya kwamba tunamwachia mtu anaitwa production manager. Production manager ndo huwa tunajuaga kwamba huyu ndiye anajua scheduling ya siku, huyu ndo anajua msanii gani anashoot, nani ashoot, huyu ndo anajua location ipi iko sawa, iwe sawa hivyo vipi. Umeona? Ni sawa hiyo awe pia yanamuhusu, lakini katika professional way huyu film producer ana majukumu yake, ambaye line producer majukumu yake anakwenda kuripoti kwa production manager. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumzie kuhusiana na hiyo line producer kwamba line producer ni ule mtu ambaye anahusika katika timu ya utengenezaji filamu kwa kuweza kujua na kuweza kutatua changamoto zote za financial, changamoto zote za kiutu, changamoto zote za aina yoyote kwenye production. Yeye ndio ambaye anajua na yeye ndiye ambaye anaripoti kwa producer.
ambaye producer ana finance kile ambacho kinahitajika, naye line producer ndiye ambaye anaweza kufuatilia na kuweza kurekebisha vizuri. Hiyo ndo kazi kubwa ya line producer. Mtu wa pili ambaye nilikuwa nataka leo tuweze kumwangalia, huyu si mwingine bali ni film producer. Film producer ni nani? Film producer huyu ni mtu ambaye yeye anakuja na wazo linalohusiana na filamu husika. Yeye ni mwenye wazo la hiyo filamu husika, au ameletewa wazo, yeye anataka kulizalisha hilo wazo kutoka katika hali ya maandishi na kwenda kuyapeleka katika picha jongefu. Huyu ndo anaitwa film producer. Na film producer yeye ndiye ambaye anajua hata bajeti ambayo itakayotumika kwenye kutengeneza filamu husika. Huyu film producer yeye ndiyo anajua. Sasa huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye anaweza akatafuta investors, anaweza akatafuta fund kwa ajili ya kuweza kuifanya hiyo sinema husika iweze kuwa katika picha jongefu na watu waweze kuiona. Huyu anaitwa film producer. Na huyu ndiye ambaye mpishi wa kwanza kabisa kuifanya filamu itoke kwenye maandishi na kwenda katika picha jongefu. Huyu anaitwa film producer. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaitwa executive producer. Executive producer. Executive producer ni mtu wa aina gani? Executive producer huyu ni mtu ambaye yeye anasimama zaidi kwenye financing, anasimama zaidi kwenye masuala ya kisheria, anasimama zaidi kwenye masuala ya promotion aspect. Huyu executive producer ndio eneo yake yeye ambaye anaweza akasimama na kuweza kucheza. Na mara nyingi huyu executive producer ni mtu ambaye tuna kwa lugha nyepesi ya Kitanzania Tanzania ya kibongobongo tunasema kwamba huyu bwana huyu ndio ndo mnene wetu, anatuwezesha, anatoa pesa. Anatoa wapi atajua yeye, lakini sisi tunajua kwamba yeye ndio anatoa pesa, na yeye ndiye ambaye anafanya promotion ya hiki ambacho tunakifanya, na yeye ndiye ambaye anatengeneza mazingira ya kisheria, kila kitu kuweza kuweka sawa. Huyu anaitwa executive producer. Filamu Darasa Tanzania hii ni sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kupata elimu na kuweza kufanya vitu kwa weledi na kwa uzuri zaidi. Usitoke katika chaneli hii, endelea kufuatilia chaneli hii. Embu like, subscribe, comment maswali yako, nasi tutaweza kuyajibu na kuweza kuwa pamoja na wewe. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tunamzungumzia mtu anaitwa assistance director. Assistance director huyu ni director msaidizi. Huyu assistant director sasa wanakuambia kwamba katika utendaji kazi ukiwa katika eneo la kurekodi filamu, assistant director ndiye mtendaji mkuu, kwa sababu huyu ndiye ambaye anasimamia kila kitu uwapo kule production. Huyu ndiye ambaye hata kujua hali ya waigizaji, kujua hata performance ya waigizaji ni assistant director. Of course yes, kuna director anaitwa casting director, kuna director anaitwa director wa wasanii, umeona? Kuna director ambaye huyu ndo director mkuu, lakini huyu assistant director in general ni mtu ambaye ana play part za madirector wote ambao wanahusika katika hiyo film crew. Yeye ndo ambaye ana play part kote, anazunguka kwa director wa kila sehemu, director wa wasanii, director of photography, director of write. Yeye kote huko anazunguka kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa sawa. Lakini kuna nafasi nyingine, huyu anaitwa film director. Film director sasa huyu ndiye ambaye yeye ni bosi wa production. Hii naomba niliweke sawa sawa. Kibongobongo, bosi wa production ambayo hii ni professional, anaweza akawa msanii mwenye jina kubwa, yeye ndo akawa boss of production. Akisema leo mimi sishuti, basi na production inafungwa, mpaka siku ambayo atakuwa tayari. Lakini in professional director ndio ambaye anatoa mwongozo kwamba siku ya leo tuna shoot au siku ya leo hatushoot, kwa hali ya hewa hii tunapata picha au hatupati picha. The director ndiye ambaye anaweza akatoa hiyo room ya kwamba tuna shoot au hatushoot. Director ndiyo msemaji wa mwisho katika kushoot, katika production. Yeye ndiyo bosi wa kuweza kufanya uzalishaji wakati mkiwa on set mna shoot. Kwa director ni mtu ambaye anatakiwa kuheshimiwa sana, anatakiwa kupewa ushirikiano mkubwa, lakini pia yeye ndiye ambaye anatakiwa kuweza kutazamwa kwa umakini sana. Lakini kuna mtu wa mwisho anaitwa production manager. Production manager kwa industry yetu ya kibongobongo ni mtu ambaye tumemweka chini sana, na ni mtu ambaye tunafikiri production manager ni kawaida sana, lakini in professional huyu production manager ni mtu ambaye anatakiwa kufuatilia kila kitu kinachohusiana na production. Yeye ndio anakuwa anakifuatilia. Ukizungumzia kuhusu masuala ya location, yeye ndio anatakiwa, yani yeye ndio anatakiwa kuwa na hizo detail, kuletewa hizo detail. Kama zinahitaji financial, yeye ndo anaziandikia, yeye ndo anaziassign, zinatoka zinakwenda kwa mtu wa location manager, zinakwenda kwa line producer, hivyo mpaka zinamfikia msanii. Production manager yeye ndiyo ambaye anahusika katika hicho kitu. Production manager yeye pia anahusika hadi kwenye eneo la kufanya editing. Production manager bado anahusika, lakini line producer yeye atakuwa na ripoti kwa production manager. Lakini production manager ni mtu ambaye ni mkubwa. Naomba kwa sasa hivi kwenye industry yetu hii ya Tanzania tuweze kuwaheshimu production manager, tusiwachukulie poa, tusiwachukulie kwamba ni watu tu ambao production manager. Production manager ni mtu mkubwa. Production manager anatakiwa aheshimiwe kwa sababu production manager ndiyo roho ya kufanya production. Hilo nataka nikwambie ulijue hilo kupitia Filamu Darasa Tanzania. Basi kwa leo naomba tuweze kuishia hapo. Kikubwa uweze kufuatilia masomo yanayorushwa katika chaneli hii ya Steven Mapunda Film kupitia Filamu Darasa Tanzania. Usiache kulike, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare na wengine na kuwakaribisha katika Filamu Darasa Tanzania. Filamu Darasa Tanzania tumewasha,